Hongera, nice performance. Mimi ni mmoja wa shabiki yako.
Asante sana kaka.
Pengine mchezo ulikuwaje na ugumu wa kucheza dhidi ya klabu kama Simba?
Tunamshukuru Mungu, tumeanza mchezo vizuri, tumemaliza vizuri, tunasema jina la Mungu lipewe sifa. Tutajiandaa kwa mchezo ijao. Simba umeona jinsi wamekuwa wagumu, sisi tumepambana mpaka dakika za mwisho, haya matokeo yamekuwa ndo hayo.
Mlikuwa bora sana dhidi ya Young Africans. Leo kipi kimebadilika katika timu yenu?
Mechi hazipo sawa. Kuna muda watu wanakuwa vizuri, kuna muda mambo yanakuwa hivyo. Yaani sisi tunajiandaa tu kwa mechi zijazo tufanye tu vizuri.
Pengine ugumu ulikuwa sehemu gani hii?
Ugumu wa kuwa sehemu yoyote ni hivyo tu, kuna dakika tulijisahau, wakatumia nafasi, wakapata na goli. Ndio hivyo kakaangu.
Mchezaji gani kakusumbua sana mbele?
Mchezaji ambaye amenisumbua mbele mimi sijamuona kabisa. Upande wetu ndio nikasema, ukaangalia kwa mbele wakati tulikuwa tunachukua mpira tunaweka nyuma ya madefender, tulikuwa tunawasumbua. Nikisema upande wetu ndio tulikuwa tunasumbua sana. Hakika upande wao mimi naona timu yao ilikuwa wanacheza compact, kila kitu kilikuwa salama.
Mchezaji amekusumbua hata kidogo?
Hakuna mchezaji bali tulicheza kwa kuwaheshimu, kwa ajili wote ni wachezaji wakubwa tena wazuri. Tumecheza kwa kuwaheshimu, ndio maana kila mchezaji kwao ni bora na si kila mchezaji kwetu ni bora. Hakuna ambaye alinisumbua mimi.
Shukrani sana.
Asante.